Vibe la wiki limeendelea kuchukua nafasi kubwa sana kutoka kwenye maisha ya star kimziki Diamond Platnumz, mahususi zaidi kuhusiana na mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Diamond Platnumz mtu ambaye naweza nikasema ameshikilia haswa mitandao ya kijamii na kuja kuitikisa vile vile na kufanya mambo yawe boo boo. So la msingi tu unaweza kusubscribe kwa kengele ili uwe na ule wanachama bora kabisa kuendelea kupata story kali zote kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So kuna gurudumu jipya ambalo limekuja kutoka kwa star kimziki Diamond Platnumz. Kama unafahamu ni mwanamuziki ambaye amekaa muda mrefu hivi, ni kama kitambo kidogo tangia alivyotoa ngoma yake Jeje ambayo aliitambulisha mapema kabisa mwaka huu 2020. So amekuwa ni mwanamuziki ambaye kama amejipumzisha fulani, lakini tayari alishaanza na zile mbanga za kusanua watu kwamba very soon anakuja kudondosha mkwaju mwingine baada ya lile ngoma la Jeje ambalo lilifanya poa sana ndani ya mwaka 2020. So kupitia akaunti ya mashabiki zake inafahamika kama Diamond Platnumz Family. Hii ni number one fan base ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambao ukiangalia kupitia akaunti yao ya Instagram utaona wako verified. So ni watu ambao wamekuwa wakiaminika zaidi kwa story mbalimbali kuhusiana na star huyu wa kimuziki na star nzima kuhusiana na wanamuziki chini ya klabu WCB. So kuna story ambayo amepenyeza, moja ya story ambayo ni kali sana, issue ambayo wengi tulikuwa tujisanukia. Tulifahamu kama Diamond Platnumz kwa mwaka 2019 alikuwa na swala zima ambalo anafahamika kama Wasafifestival, na watu ambao alikualika ama watu ambao walikuja maarufu zaidi kupitia hapa barani Afrika, mmojawapo alikuwa ni Wizkid all the way kupitia Lagos, Nigeria. So hii ilikuwa ni bonge moja la shout, bonge moja la heshima na ushirikiano ambao ulionyeshwa baina ya wanamuziki kupitia hapa Afrika. So hii ilikuwa ni kwa mara kwanza kabisa Wizkid kufanya show ama Wizkid kuweza kutumbuiza kwenye tamasha hii lile mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo lilikuwa linafahamika kama Wasafifestival. Lakini kwenye siku mbili tatu baada ya tamasha hili, Wizkid alizunguka sana na Diamond Platnumz sehemu mbalimbali, na moja sehemu ambayo walizungukia zaidi ilikuwa ni Zanzibar kupitia hapa Tanzania, na ili tupa question mark nyingi sana, wengi tukijiuliza kwamba huenda Diamond Platnumz akaamua pia kutengeneza ngoma na Wizkid baada ya kupata chance Wizkid kudondoka Bongo Tanzania na issue zingine kama hizo. Kwa hiyo tuliendelea kuona vitu vingi sana, zile video clip ambazo zilitambaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikionyesha watu hao wawili walikuwa kwa pamoja, na ikatupa jibu kwamba huenda kuna collab ambayo inakuja ya kimataifa, kwa sababu hawa ni wanguli, naweza kusema mmoja ni nguli wa Nigeria, mwingine ni nguli wa hapa Bongo Tanzania. So far basi mix yao inaweza kuwa ni kitu safi kabisa ambayo inakubalika na watu wengi. Kwa kupitia account ya Instagram ya hiyo fan page ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi, wakaamua kutupa throwback fulani ambayo sisi tuliweza kuiona kidogo tu kupitia account ya Instagram ya Diamond, lakini tayari mambo yanaonekana kama kuwa kuiva kabisa. Hii ni post ambayo inaonyesha kama wako studio hivi, inawezekana kama mwanamuziki Diamond Platnumz yuko studio, lakini kwenye back of voice ambayo inasikika ni kama sauti Wizkid featuring sauti ya mwanamuziki Diamond Platnumz. So hii ni kama kitu fulani ambacho kilikuwa kikipikwa baina ya wasanii hawa wakali Diamond pamoja na Wizkid all the way kupitia Lagos, Nigeria. Alafu kwenye caption ambayo iliambatanishwa na hichi kitu iliandika da, I feel sorry for them, they don't know what is coming. Alafu akamalizia ni emoji fulani hivi kama ya kibabe zaidi, alafu akaweka vitu ambavyo vinaonyesha kama sayari zingine zikiwa zinaendelea kuizunguka dunia. So far hii caption tutakuwa tayari ushawahi kuisikia kupitia account ya Instagram ya Diamond. Alishawahi kupost kitu kama hichi siku ambayo alikuwa anaelezea ujio ngoma zake nyingi sana, na ikiwemo ngoma hii ambayo alitease kidogo tu, lakini hii sasa tumepata uhakika zaidi baada ya kusikia na sauti ya mwanamuziki Wizkid ambaye ametia ladha yake kupitia ngoma hii. Ni kufahamisha star kimziki Diamond mwaka huu 2020 aliahidi swala zima la kudondosha ngoma alivyokuwa ndani ya quarantine kwa zile siku takriban kama 14 baada ya kudondoka kule Ulaya, alafu akaamua kurudi Bongo Tanzania kuendelea na swala zima la kusakata burudani hapa Tanzania. So Diamond alieleza wazi kabisa kuna ngoma nyingi sana ambazo alikuwa akizitengeneza, ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kuwa kabatini, and so far inawezekana hii ndio ikawa ngoma ambayo inakuja up next baada ya ngoma ya Jeje, kwa sababu tayari wengi tunadhania ngoma hii tayari ilishashutiwa video pale ambako Diamond Platnumz alivyokuwa karibu na Wizkid alivyokuwa hapa Tanzania, na zile picha ambazo zilionyeshwa akiwa pamoja zaidi kwenye maeneo ya location, huenda location hizo zilikuwa zikihusika zaidi kutokana na ngoma ya Wizkid pamoja na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Japo maswali ni mengi, inawezekana ikawa ni Diamond featuring Wizkid ama Wizkid featuring mwanamuziki huyu mkali kabisa kupitia hapa Tanzania.
Moja ya kolabo ya ushindi ambayo Diamond alishawahi kuipata ilikuwa ni ile kolabo ambayo aliifanya pamoja na star wa kimziki anayefahamika kama Davido. Tunafahamu Davido alifanya kolabo kali na mwanamuziki Diamond, kolabo hii ambayo ilikuwa inafahamika kama My Number One Remix, ambayo naweza nikasema kwa mara ya kwanza zaidi Diamond alipata kupanuka zaidi kimziki, alipata namna ya kusikika zaidi, alipendwa zaidi, na hii ilikuwa ndo wakati wake wa kutengeneza mashabiki kutokea Nigeria. And so far mpaka leo hii tayari amekuwa na zengo kubwa sana la mashabiki ambao wameshamkubali kupitia huko Nigeria. So hii inawezekana ikawa labda ndo kitu kingine tena ambacho kinarudi. Diamond anaamini zaidi kile kitu ambacho wa Nigeria walikuwa wakimpatia ama mashabiki zake wa Nigeria wamekuwa wakimuoneshea, na la hasha kabisa kaona basi inastahili tena Nigeria wapate hii back nyingine kutoka kwa mwanamuziki mkubwa zaidi ambaye hivi sasa naye anakubalika sana Nigeria. Naweza nikasema ni mwanamuziki ambaye yuko international zaidi kuliko wasanii wote kupitia hapa barani Afrika ambaye anafahamika kama Wizkid. Labda nikupe tu faida kubwa sana za kufanya mziki ama kwa kufanya kolabo na mwanamuziki huyu Wizkid, ambaye kama ni Diamond Platnumz featuring Wizkid, basi inaweza ikatuongezea pointi nyingi sana kiji kwenye swala zima la kimziki. Diamond ni mkubwa kupitia hapa Bongo Tanzania, ni mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia Afrika, lakini tunafahamu lazima kuna yule ambaye anakuaga wa kwanza zaidi. So Wizkid yeye tayari ameshavuka boda kubwa sana kwa kuwa na kolabo na wasanii mbalimbali maarufu ambao wamekuwa kitikisa sana kwenye swala zima ya Billboard chart. Hapa tunamzungumzia mwanamuziki kama Drake ambaye tunafahamu ukubwa wake, jinsi ambavyo amekuwa anafanya vitu vikali, na tayari amekuwa na uhusiano mzuri sana na mwanamuziki Wizkid, ambayo hii pia inatuonyesha ni ishara nzuri sana kama Diamond akiwa na uhusiano mzuri pia na Wizkid inaweza ikaleta kama dot fulani kwa connect kati ya Diamond pamoja na mwanamuziki Drake kupitia Marekani. So vile vile mwanamuziki Wizkid alishawahi kushirikiana na wasanii kama kina Chris Brown, mwanamuziki kama Rihanna, ana jina kubwa sana ambalo ameshalitengeneza, ambalo tunaamini zaidi collab yake ambayo ataifanya na Diamond haitakuwa advantage tu kwa Wizkid, lakini vile itakuwa ni bonge moja la sanduku la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tayari utakuwa umeanza kupanuka kimataifa zaidi, na wengi sana ambao walikuwa ni fan base ya Wizkid itakuwa ni fan base pia ya mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya collab hii kutengenezwa, ambayo itahusishwa vichwa vile ambavyo vimekuwa na mashabiki wengi zaidi barani Afrika na inaaminika kuwa na mashabiki wengi zaidi pia hata nje kabisa ya bara hili la Afrika. Na katika ile caption ambayo Diamond aliangushia, ambayo vile vile hata fanbase yake pia kama kupita nayo, ni ile caption ambayo Diamond aliandika kwamba hawajui nini ambacho kinakuja. So mostly tunafahamu Diamond akiandika kitu kama hichi, basi fahamu tu ni kweli ni kitu ambacho hatukifahamu kinachokuja. Yani kinachokuja mbele ni hatari sana, na watu wasiokuwa makini huenda wataanguka zaidi. Hii imekuwa ni kawaida sana kuona kila ambako Diamond anatoaga ngoma ni kama wanamuziki wengine wanakuwa kisiz kabisa. Yani ni ile bomboazi ambayo inakuta kutokana na ukali ambayo ngoma Diamond Platnumz anakuwa akiangusha. So ngoma zake nyingi sana ni ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi kupitia hapa barani Afrika na ni ngoma ambazo zimekuwa zikipendwa zaidi. So currently kwa mwaka 2020 kweli Jeje ni ngoma kali, lakini bado haikuwa ile ngoma hit sana kama vile ambavyo ngoma zingine kama Yope Remix ilivyofanya vizuri sana kupitia mwaka jana, mwaka 2019. So ni kawaida yake kupanga ngoma kwenye mshazari fulani, pia ninaanza ngoma ambayo huenda ilikubalika lakini haijafika kwenye zile level za kimataifa sana. So far basi ngoma ambayo inafuatia baada ya Jeje ikawa ni ile ngoma ambayo ikawa ni kali zaidi, kwa sababu tayari amekwambia dunia nzima itaelewa nini ambacho yeye amekuwa akikifanya. Mwanamuziki Diamond ambaye ameonekana juhudi zake ni kubwa sana zikija kwenye suala zima la biashara yake ya kimuziki. Shows ambazo alianza kuzifanya ndani ya mwaka 2020 ni moja kitu ambacho kinaendelea kutiki kwamba kweli Diamond amekuwa akifanya vizuri sana, ama ni mtu ambaye amekuwa akijitoa hasa ikija kwenye suala zima la kimuziki. Kwa ni mtu ambaye anafanya shows kwenye nchi za kigeni alafu anakubalika zaidi, ama ngoma zake zinakuwa zikiimbwa zaidi na wale watu ambao wamekuwa huenda hawakifahamu Kiswahili kabisa, hawafahamu hata nini ambacho amekimaanisha, lakini sio wamekuwa ni watu ambao wanapenda beats zake, wanapenda ngoma zake, wanapenda mashairi yake, ama wanapenda vile tu ambavyo amekuwa akitumbuiza kwenye majukwaa mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya sehemu ambayo yeye amekuwa hafahamiki zaidi. So haya ni matukio ambayo bado yanaendelea kutufanya Tanzania, kutufanya wanamuziki, kuwafanya watu ambao wamekuwa wakikubali kazi ama sanaa ya Bongo Flava kuendelea kutembea kifua mbele zaidi, kwa sababu ya kile kitu ambacho sasa hivi tumekuwa tukiendelea kukipata kwa watu mbalimbali, yani ile heshima ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata, jambo ambalo limekuwa likiendelea kufanya muziki wa Bongo Flava kupanda kwenye step kubwa zaidi kutoka 0 mpaka kufikia kwenye 100, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kupokea muziki wa Bongo Tanzania na kuendelea kuelewa kabisa roho ya Kiswahili ambayo inakuwa ikileta ladha tamu kabisa ikija kwenye swala zima la muziki wa hapa kinyumbani zaidi.
Kwa hapa nyumbani wengi tunafahamu ameshawahi kutengeneza kolabo mbalimbali, na naweza nikasema swala zima la kolabo, Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki makini sana akija kwenye kolabo. Unaweza ukafanya kolabo na mwanamuziki alafu ukakuta kolabo haina manufaa yote, tena unakuta tu ni ile kolabo, yani mtu kafanya kolabo na mtu alafu haijampeleka kokote. Lakini hili limekuwa likizingatiwa sana na management ya kolabo hii WCB, ama mahususi zaidi na management ambayo imekuwa ikisimamia kazi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Maana kila swala ambalo linahusiana na kolabo ambayo Diamond amekuwa anaifanya, basi ni ile kolabo ambayo inakuaga ni bomba sana. Ukipita kwenye kolabo zake zote alishawahi kuzifanya, kolabo kati yake pamoja na P Square, kolabo ambayo alifanya pamoja na mwanamuziki Innoss'B, kolabo alifanya na Omarion, kolabo alifanya na Ne-Yo. Zote ni kolabo ambazo zilitengeneza hits song kali sana. Yaani ukienda kuangalia kwa jinsi ambavyo ngoma hizi zilipata millions of views kupitia YouTube channel yake, utaelewa nini ambacho amekuwa akimaanisha zaidi kija kwenye swala zima la kolabo. Hichi ni kitu ambacho wasanii wengi sana wamekuwa kikosea kija kwenye swala zima la kutengeneza kolabo. Mwanamuziki anashindwa kufahamu umuhimu wake, ama mwanamuziki anashindwa kufahamu ukubwa wake, na mwisho siku kujihusisha kwenye zile kolabo ambazo hazina manufaa mengi sana. So huenda hata watu wengi sana walishawahi kujiuliza kwa nini Diamond amekuwa na ukaribu wa muda mrefu sana na Wizkid alafu hakuwahi kufanya ngoma na Wizkid. Kati yao ni watu ambao wamekuwa wakikutana kwenye shows nyingi sana barani Afrika, ni watu ambao wamekuwa wakiongea sana. So kuna namna nyingi sana ambayo huenda wangeweza kupata na kufanya ngoma, lakini hawakuweza kulifanya. Mimi naweza nikaamini kila kitu kina muda wake, lakini vile kila kitu kinakuwa kina malengo zaidi. So huenda Diamond alihisi kwa mwaka 2020 ule muda mwafaka zaidi ya yeye kutengeneza collab na star huyo kimziki kupitia Nigeria, kwa sababu tayari ni muda ukizingatia sasa hivi Wizkid ametengeneza jina kubwa sana. Yaani kama Diamond alikuwa anaendea ule wakati ambao akileta hit song ama wakati ambao akifanya collab na mwanamuziki Wizkid, basi kuwa kuna matunda mengi sana ambayo yatakuja kutokana na collab kama hiyo. Na hili linaweza ikawa ni jambo la kweli kabisa, kwa sababu sasa hivi Wizkid amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana, ni mtu ambaye sasa hivi kwa Afrika anaheshimiwa zaidi, lakini vile kwa jinsi ambavyo wanamuziki wa nje wamekuwa wakiendelea kuomba collab nyingi sana na mwanamsanii huyu Wizkid, imekuwa ni jambo kubwa zaidi ambalo Diamond akishirikiana naye basi inaweza ikaleta heshima kubwa sana kupitia muziki wa hapa Tanzania ambao umekuwa ukifanyika kama muziki wa Bongo Flava. Vile vile kolabo kama hii ambao wasanii wengi sana huenda wakawa wanaitamania sana, kwa sababu tayari tushawahi kusikia mwanamuziki kama Harmonize akidai kuja na kolabo na mwanamuziki Wizkid. So huenda Diamond akaamua kuwahi kidesign fulani vamizi lake ili kabla mambo kabisa hayajaharibika. Yani tunafahamu kabisa kolabo ya mwanamuziki mkubwa kama basi inabidi itengenezwe haraka zaidi, kolabo inabidi ipate promo kubwa sana, kitu ambacho kilibidi kiende vizuri zaidi. So unaweza ukaangalia kabisa katika mtiririko wa muziki Diamond amekuwa akifanya, yani kitu ambacho Diamond amekuja ukisema kwamba kinakuja ni hatari zaidi, basi fahamu ni kitu ambacho kinakuwaga ni hatari sana. Muziki ambao yeye amekuwa akiulenga ni ule muziki ambao unaofikia dunia, inawezekana ikawa na maono makubwa sana, tofauti na wasanii wengi Tanzania, tofauti na wasanii wengi sana kupitia hapa barani Afrika, ambao huenda lengo lao ni kufikia tu kwenye nchi fulani, lengo lao ni kumalizia tu Afrika, lakini yeye amekuwa ni mwanamuziki ambaye analenga mbali zaidi, ndio maana hata katika show zake pia amekuwa akiendelea kujidhihirisha jinsi ambavyo akifanya muziki amekuwa ni mtu ambaye analenga mbali zaidi. So ukiangalia hata Diamond Platnumz kwenye interview zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya, alishawahi kusema kwamba yeye baada ya kufahamu muziki ni pesa, basi aliweka pesa mbele na kuamini kwamba katika kila kitu anachofanya kwenye muziki inabidi akiwekeze haswa ili pesa iye nayo pia ndefu zaidi kuliko vile ambavyo alivyokuwa akifanya zamani. Na jambo zima la kufanya muziki kama biashara limeendelea kuwa ni kichochezi kubwa sana kwenye mafanikio yake ya kimuziki, ndio maana promo zimekuza kutosha sana. Kwa vile amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza ngoma ambazo ni kali zaidi, tofauti na wasanii wengi sana ambao huenda wamezoea swala zima la kuridhika zaidi ikija kwenye kufanya muziki ama ikija tu kwenye kuachilia ngoma zao na namna za kuzipeleka ngoma zao mbele ya wasikilizaji wao. Kwa sasa hivi inaweza ikaonekana kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye amepitia strategies nyingi sana, mwanamuziki ambaye anajua michongo ya kupitisha ngoma zake, na mwisho siku amekuwa akifanya vizuri kibiashara, kufanya vizuri zaidi kwa kuipeleka nchi yake mbele zaidi kwenye swala zima la kimuziki. Anaweza akawa hajanyakua tuzo nyingi sana kwa miaka hivi karibuni, lakini still jina lake limekuwa likisikika zaidi hata kwenye tuzo za heshima, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho makini sana amekuwa kikifanya kwa ajili ya nchi yake, ama kitu ambacho makini zaidi ambacho amekuwa kikiweka kwenye mziki. Ni kama Diamond Platnumz tayari mziki umemlipa pesa mingi sana, lakini still ni mtu ambaye anafanya kama mziki anaudai pesa nyingi sana, na hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kumpa you header ambaye anaenda kuifanya kila siku na kumfanya kuendelea kupeleka mziki kwenye zile miles ndefu zaidi kupitia Bongo Tanzania na kufikisha kwenye dunia nzima kufahamu nini ambacho yeye amekuwa akikifanya.
Kwa hiyo huu ndio mchongo ambao hivi sasa tumeletewa kutoka kwa star kimziki Diamond Platnumz, tunaamini kabisa kwa sababu hii ni familia yake ambayo ni kama nilivyokueleza ni bonga moja fan page ambayo imekuwa ikieleza story mbalimbali kuhusiana na star huyo kimziki, na ni kama ametudokeza kwamba ule moto ambao ulikuwa unachochewa kwa ajili ya lile pishi la ngoma kali kati ya Wizkid pamoja na star kimziki Diamond Platnumz huenda lukao ndo muda wenyewe. Yani Diamond ameamua kusubiri kuhusiana na mwanamuziki wake mpya chini ya collab WCB Zuchu amalizie vibao vyake, alafu kama anaona anachelewa hivi, so yeye pia huenda akaja akapush ngoma yake kabla testa wake huyo kimziki mpya Zuchu kupitia record label WCB kumalizia mikwaju yake kadhaa ambayo imebakia kupitia EP yake ambayo inafahamika kama I Am Zuchu. Lakini all in all, sisi tunaamini kazi nzuri ama kitu kizuri ndio kitu ambacho kinaendelea kumfanya mwanamuziki ashine zaidi, kwa sababu tayari Diamond amekuwa ni mwekezaji mzuri sana kwenye biashara yake kimuziki, ni mtu ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya na ni mtu ambaye amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa nyuma yake wakipenda kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. So haijalishi ni kama ngoma yake ataitoa sasa hivi ama atasubiri mpaka mwanamuziki wake amalizie ngoma zake zile kadhaa ambazo zimebakia, lakini sisi tunaamini kwamba 2020 baada ngoma Jeje, kitu kingine ambacho kinakuja inakuja ni bonge moja la bao kutoka record label WCB kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, ambao wengi sana tukihisia kwamba collab hii inaweza ikawa ni ile collab ambayo alikuwa akifanya mwaka 2019 ama collab ambayo alikuwa akiandaa kati yake pamoja na star kimuziki nguli kabisa, mastaa mwingine mkali kupitia Nigeria. So hayo ndio mambo ambayo amekuwa inaendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Ili kuendelea kucatch the vibe, la msingi tu ni kusubscribe kwa kengele ili uendelee kucatch up nasi. Vile usisahau kunifuata kupitia account yangu ya Instagram kama i_am_tu unamalizia double py. So kila kitu kinakuwa fine kwa michongo hiyo, alafu una stick nasi hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Vibe.